Sasa niseme nini mafanikio ya Tanzania katika harakati za ukombozi barani Afrika? Ndugu wanahabari, tangu kupata uhuru hadi miaka 90 kama nilivyosema, Tanzania ilikuwa mstari wa mbele kupigania ukombozi wa nchi za Afrika, hususan zile za kusini mwa Afrika kutoka katika utawala wa kikoloni sanjari na kupinga ubaguzi dhidi ya Mwafrika. Katika kipindi hicho Tanzania ilichangia rasilimali fedha, askari pamoja na ardhi yake kusaidia wapigania uhuru kutoka nchi nyingine za Afrika ikiwemo Angola, Namibia, Zimbabwe, Afrika Kusini na Msumbiji. Imani ya waasisi wa nchi yetu wakati huo ilikuwa ni kwamba uhuru wa Tanzania hautakuwa kamili endapo nchi zinazotuzunguka zitakuwa hazijapata uhuru wa kujitawala wenyewe. Ndugu wanahabari, ili kufanikisha azma hiyo, Tanzania ikishirikiana pia na nchi nyingine za Afrika zilizokuwa zimepata uhuru kipindi hicho na ambazo viongozi wake walikuwa na dhamira sawa ya kuchangia katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Mnamo mwaka 1970 hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliungana na hayati Kenneth Kaunda, Rais wa Jamhuri ya Zambia, na hayati Seretse Khama, Rais wa Botswana, na kuanzisha umoja wa nchi zilizo mstari wa mbele, kama mnakumbuka Frontline States, katika kupigania ukombozi wa nchi zilizo kusini mwa Afrika kutoka katika utawala wa kikoloni na kupinga ubaguzi uliokuwa ukifanya na makaburu katika nchi za Afrika Kusini pamoja na utawala wa wachache katika nchi ya Rhodesia. Pamoja na harakati za ukombozi wa kisiasa na vita dhidi ya ubaguzi, majadiliano kati ya nchi hizo zilizo mstari wa mbele kuhusu ushirikiano wa kiuchumi yalianza kupewa msukumo katika miaka ya 70, na hatimaye nchi hizo za Frontline States na nchi zilizopata uhuru baadaye ziliungana na kuanzisha mtangamano wa kiuchumi ambao awali ulijulikana kama Jukwaa la Uratibu wa Maendeleo Kusini mwa Afrika, yaani SADC, ambayo ilikuwa na C mbili, na baadaye mwaka 1980 kabla ya kuwa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, baadaye ikabadilishwa kuwa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika mwaka 1992. Kwa hiyo SADC mnayosikia leo ndio hivyo ilivyoanza, na kupitia SADC Tanzania imeendeleza harakati zake za kulinda amani na usalama katika ukanda wa kusini mwa Afrika, ambapo tumechangia kutafuta ufumbuzi wa migogoro katika nchi za Lesotho, Madagascar, Komoro, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na Msumbiji. Kwa hiyo mchango wa Tanzania katika harakati za ukombozi na kupigania uhuru katika nchi za kusini mwa Afrika umehifadhiwa katika juzuu maalum kupitia mradi wa Hashim Mbita ulioanzishwa na SADC kuenzi harakati hizo. Hii ni heshima ya kipekee kwa Tanzania, kwani kumbukumbu hizo zitadumu na kuifanya historia ya mchango wa nchi yetu katika ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika kuishi vizazi na vizazi. Na ningependa kutoa rai kwamba mfuatilie, muweze kusoma hizo kumbukumbu ambazo zimetafsiriwa nyingine kwa Kiswahili. Kwa kweli ni historia nzuri, na kwa vizazi hivi na vijavyo ni vizuri wakajua mchango mkubwa ambao Tanzania ulitoa katika harakati za ukombozi. Kwa hiyo mbali na nchi za kusini mwa Afrika, Tanzania ilifanikiwa kuiondoa madarakani serikali ya hayati Idi Amini aliyokuwa ikitawala kimabavu nchini Uganda kupitia vita inayojulikana na wengi kama vita ya Kagera ya mwaka 1977 mwaka 1978. Kwa wale ambao walikuwa wamezaliwa tayari, mtakumbuka ilikuwa ni vita ya kwanza Tanzania ambayo ilipambana kuweza kuondoa utawala wa Nduli Idi Amin. Na kipindi hicho ilikuwa ni muhimu kwa lengo la kulinda usalama wa mipaka ya nchi yetu. Aidha, hatua hiyo ilirejesha utawala wa sheria nchini Uganda na utulivu wa kisiasa ambao umedumu hivi sasa.
Ndugu wanahabari, jitihada hizo pamoja na utulivu wa kisiasa na uwepo wa amani nchini uliodumu kipindi chote tangu uhuru imeifanya Tanzania kujijengea heshima na kutambulika na jumuiya ya kimataifa kama kisiwa cha amani na mshirika katika masuala ya ukombozi, ulinzi na usalama katika bara letu la Afrika na duniani kwa ujumla, jambo ambalo Tanzania inajivunia hata sasa tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru wetu. Naomba pia nitumie muda mfupi kueleza mafanikio ya Tanzania katika ulinzi na usalama barani Afrika na duniani. Ndugu wanahabari, Tanzania inajivunia sana mchango wake katika juhudi za kuhakikisha uwepo wa amani, ulinzi na usalama barani Afrika na duniani kwa ujumla katika kipindi cha miaka 60 iliyopita. Msimamo wetu wa kutetea haki ya wa Polisario au Western Sahara kuwa na haki ya uhuru wao, kuwa na haki ya kujitawala wenyewe, msimamo wetu wa Tanzania haujabadilika, uko pale pale, pamoja na kuanzisha mahusiano na Morocco. Morocco wanaelewa kwamba kama Tanzania msimamo wetu kwamba hatuwezi kuona kwamba tuko huru wakati nchi nyingine zinaendelea kukoseshwa haki ya uhuru wao, haki ya kujitawala. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie kwamba msimamo wetu haujabadilika. Kuhusu makao makuu ya ufunguzi uokozi wa kumbukumbu ya ukombozi wa uhuru, hivi sasa tuko kwenye mchakato. Manake mimi siku hizi nimejifunza mchakato, kuna mpango, kuna mchakato, kuna mpango. Sasa tumetoka kwenye mpango, tuko kwenye mchakato wa kuanzisha sehemu ya kumbukumbu ya ukombozi wetu, na Umoja wa Afrika umepitisha huo mpango ambao imechagua Tanzania iweze kuwa na makao maalum, makazi maalum ya kumbukumbu hiyo. Lakini wakati tunasubiri kuweza kujenga sehemu yenyewe, lakini tumeanza kama nilivyosema, tunazo kumbukumbu ambazo tayari zimeshawekwa kwenye kama documentary kupitia mpango wa SADC, na Wizara ya Mambo ya Nje sasa hivi niseme ndio inayotunza zile ambazo zimetengenezwa katika lugha mbalimbali ikiwa ya Kiswahili. Kwa hiyo yote anayetaka kuona hizo kumbukumbu, karibu Wizara ya Mambo ya Nje, tutakupatia upitie, usome wakati tunaendelea na mchakato wa kuanzisha hiyo museum ya kumbukumbu ya ukombozi. Ya niseme lugha ya Kiswahili, baada ya kuona kwamba sasa lugha ya Kiswahili kwa kweli imekuwa niseme bidhaa. Yaani kama nilivyoeleza kwamba lugha sasa imetumika katika majukwaa yote, katika mashirika ya kimataifa, katika Umoja wa Afrika. Sasa kumekuwa na msukumo kwamba Tanzania jamani, soko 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 lipo. Niseme tumekuwa na majadiliano na Baraza la Kiswahili la Tanzania kwamba tuwe na hiyo wanaita pool. Maana wakalimani wapo, lakini ukiuliza leo watakutajia watatu wanne wako huku, lakini inasemekana wako wengi. Kwa sasa tumesema kwamba tuwe na pool hiyo, maanake nchi kuna uhitaji mkubwa hizi nchi za nje, lakini tumejikuta kwamba hatujajipanga vizuri kuweza kuwa na hiyo data ya kuonyesha nani wako wapi, maana tunasema wako wengi. Mimi nimejifunza kitu kimoja kwamba kuongea Kiswahili sio kwamba wewe unaweza ukawa mkalimani. Hii ni profession. Sasa ndio hiyo tuko pamoja na Baraza la Kiswahili pamoja ukozi na Wizara ya Elimu tuhakikishe kwamba sasa tunajipanga kuweza kukidhi mahitaji sasa ya soko. Lakini wapo tayari wengi. Kwa mfano tulivyoenda Misri juzi, wako walimu wa Kiswahili wengi sana Misri. Wameanzisha na kipindi maalum katika Radio Cairo, lakini wanaenda wenyewe tu. Lakini sasa tumesema serikali sasa iwe na mpango thabiti wa kuhakikisha kwamba kwa mfano hizi nchi alizokuwa akipitia Mheshimiwa Rais kuanzia Rwanda au Rais wa Botswana alivyokuja, wanataka, mahitaji ni makubwa. Lakini sasa ndio maana tunasema kwamba tunataka tuwe na mpango, lakini tuwe na data na tusudi wakihitajika mahitaji tunajua tunawapata wapi, wanaendaje. Lakini vingine mimi niseme tu rai yangu ni kwamba Watanzania tuchangamkie fursa, tusingoje cha kupewa. Hiyo mimi nasema kwa kweli Watanzania tumezoea tu, jamani, serikali haitusaidii.
Lakini wakiziona wenzetu nchi jirani wanachangamkia kweli. Sisi tunangoja serikali iwapatie, lakini mimi ninachosema niwahakikishie kwamba sasa hivi tuko katika mkakati wa kuhakikisha kwamba tunavyopeleka watu tunapeleka kweli wale ambao wanafaa na wanaweza kufanya hiyo kazi. Maana sio wakalimani tu, ni nani nyingi nyingi tu. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie kwamba tuko kwenye hiyo na mahitaji ni mengi. Bahati nzuri wanadiaspora pia wametusaidia kuanzisha vituo vingi huko waliko vya Kiswahili. Kwa hiyo wakihitajika watu wanaongea Kiswahili au wanaweza kufundisha Kiswahili kupitia kwa wanadiaspora, nao wametusaidia huko nje. Lakini naomba niseme kwamba tumekuwa na mahusiano mazuri na Denmark, na hii uamuzi wa kwamba kufunga ubalozi ni sababu zao, na kila nchi kama sisi Tanzania katika kipindi cha miaka 60 tumekuwa tunafunga balozi mbalimbali kufuatana na hali halisi, lakini kutokana na vipaumbele pia. Sasa Denmark uamuzi wao ni kwamba sasa hivi wanawekeza nguvu ya diplomasia yao katika nchi ambazo zina migogoro. Kwa hiyo wameamua kwenda Nairobi kusudi waangalie Somalia, wanataka kwenda nchi waangalie Sahel. Kwa hiyo sisi tuko vizuri, tuko salama, wameona labda pengine wawekeze nguvu hiyo. Lakini naomba utambue pia kwamba Denmark wamekuwa mstari wa mbele katika hii kuendeleza mashirikiano ambayo ya kimaendeleo na kuhamasisha kampuni zao kuwekeza biashara, hizo zinaendelea. Maana utaona nchi nyingi hazina ubalozi hapa, lakini mahusiano yetu katika maeneo ya maendeleo yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo mimi naona hatujapoteza kitu. Na Denmark unajua, pamoja na kwamba wamekuwa na uhusiano wetu, bado ni nchi ndogo. Kwa hiyo na wenyewe kujitanua wameona pengine sasa waangalie upya. Lakini mimi kwa kweli ile haijatusumbua sana. Maanake kufunga ubalozi si kwamba wanafunga mahusiano, hapana, la hasha. Kwa hiyo mimi la Denmark nasema tunaweza tukaliongelea katika mafanikio. Angalia jinsi gani katika kupitia Danida watu wengi wamesomeshwa, miradi imekuwa mingi katika Danida. Tusherekee hayo. Hii ya kufunga ubalozi ni hatua ambayo uamuzi wao, lakini ushirikiano wetu hautakomea hapo.